Na sisi wenyewe tunaweza tukaambiwa kome kumfananisha Allan Okello na Chama. Kweli hata sisi wenyewe Okello ni wa kwetu, Okello ni mchezaji mzuri, Okello bado kijana, na sisi tunaweza tukasema waache kumfananisha Okello na Chama.
Leo nini kimemkwamisha mpaka ashindwa kufanya maamuzi?
Kuna muda alipata nafasi alishindwa kuitumia, lakini pia hiyo ni mojawapo ya game na ni mojawapo ya mpira. Mpira kuna siku unakukubali, unaweza ukafanya vizuri, na mpira kuna siku unaweza ukaukataa na bado ukakosa matokeo. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya game na ni mojawapo ya mpira. Kwa hiyo pia hata kukosa kwake sio kwamba anakosa kila siku, lakini ni mchezaji ambaye tunamkubali, ni mchezaji ambaye tunamwamini kwamba akipata nafasi anafanya vizuri. Kwa hiyo hicho ndo ambacho tunaweza tukajivunia kupitia yule mtoto mdogo ambaye tuliye naye.
Yao Kouassi anakufurahisha kwa namna gani?
Yao Kouassi leo kanifurahisha, kacheza mpira vizuri, pia sio mchoyo akiwa kwenye game, anaweza kusaidizana na wenzake, anaweza akipata mpira anajua namna gani anatulia nao na namna gani ambayo anaweza akacheza vizuri na akaweza kuwapa pasi wenzake na wenzake ambao anategemea kufanya vizuri wakafanya vizuri.
Sawa, Djigui Diarra leo tumeona ameweza kupewa nafasi tena. Pengine kwako ulitarajia kumuona Diarra?
Yaani nitegemea kumuona kwa sababu ukosea mara moja sio ukosea mara zote. Kwa alivyokosea mara ya kwanza alikosea, na jua alikaa na walimu, alikaa na benchi la ufundi, waliweza kumwelekeza ni namna gani ambavyo anatakiwa aenende, ni namna gani ambavyo anatakiwa awe na wachezaji wenzake. Ndio maana leo ameweza kupangwa na amefanya vizuri, na ambapo amepata nafasi ameweza kuitumia yeye kama golikipa bora. Kwa hiyo ndo hadi leo amefurahi.
Na wasiwasi na kocha wako Mori?
Mimi kwa sasa hivi ndio kwanza game ya pili leo. Kwa hiyo hatuwezi tukasema kwamba tuna wasiwasi naye. Game ya kwanza alipoteza, lakini ya leo hajapoteza, akaweza kupanga kikosi vizuri na kikosi kimefanya vizuri na kimempa matokeo. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba nina wasiwasi naye, na wakati ndio kwanza game ya pili. Tuendelee kuangalia game ambazo zinakuja, hapo ndio tunaweza tukafanya maamuzi.
Game kadhaa zinazidi kupita, tuoni makeke ya Depu akifunga goli ambapo alionyesha mwanzoni mapema sana akionyesha mambo ya ajabu sana, lakini sasa tuone akifunga. Pengine nini kimemkumba?
Kwa Depu kuzungumza kwamba amekosa nafasi ya kufunga, pia hatuwezi tukazungumza kwa sababu kila mchezaji anacheza kwa nafasi yake, kila mchezaji ana uwezo wa kufunga, kila mchezaji anaweza akatumia mpira vizuri na akaweza kupata matokeo. Na pia mwingine anaweza akawa anafunga vizuri ndio kwa mechi nyingine, lakini mechi nyingine akakosa kufunga. Kwa hiyo na penyewe ni baina ya mchezo.
Kesho mnyama anaenda kukutana na TRA pale KMC, unawaombea nini?
Wafungwe. Hey.
Unaogopa kitu gani?
Siwaogopi, lakini si basi si mpinzani wangu. Mimi nitafurahiaje nitafurahiaje mpinzani wangu afanye vizuri? Lazima nitamwombea afungwe.
Nasikia wao wanasema kwamba wanawahitaji, hawajamalizana nyie.
Kumbe hawajamalizana sisi? Haina shida, watakutana sisi kama wanatuhitaji. Kesho waonyeshe jitihada waweze kushinda dhidi ya TRA ili tuweze kukutana nao tumalizane nao.
Una wasiwasi yote na Simba hii ambayo inaonekana imewaka, ambayo ina Chama ambayo inaonekana kazaliwa upya?
Kwani Simba ina muda gani haijatufunga sisi? Sasa kama ina muda mrefu haijatufunga, basi akikutana na sisi hatuwezi jua, aidha tunaweza tukasale kupitia mpira jinsi ulivyo, kwa sababu mpira una matokeo matatu. Tunaweza tukasale, tunaweza tukamfunga au anaweza akatufunga, lakini mimi bado naiona Yanga inaweza ikamfunga vile vile hata akiwa na Chama wake vile vile.
Lakini namna unavyoitazama TRA ambayo imemfunga Azam goli 4, una wasiwasi kwamba inaweza ikafungwa kesho?
Mpira una matokeo tofauti. Mpira una matokeo tofauti. Kwa hiyo kesho tusubirie ya kesho anakuaje. TRA anaweza akashinda au Simba anaweza akashinda na TRA akapoteza. Kwa hiyo tusubirie kesho tuone kama atashinda. Atashinda atachukua alama 3, asiposhinda pia basi.
Hebu mpe masalamu Chobwedo.
Namtakia ushindi na mwambie aweze kupambana vizuri. Yeye ni kiungo mzuri, yeye ni mchezaji mzuri ambaye ana perform vizuri akiwa mchezoni. Kwa hiyo mimi naweza nikamwambia akaze buti. Huu ni mchezo, ni ajira, ndo sehemu anapopatia maisha, ndo sehemu anapopatia kuendesha maisha yake. Kwa hiyo mimi naweza nikamwambia akazane, pia tunamtakia mchezo mwema na aweze kufanya vizuri kama mchezaji.
Lakini kwa kweli nataka nisikie unazungumza kimpira. Simba unaionaje kwa sasa hivi namna ilivyo?
Simba naionaje?
Unaona ikiwa bora zaidi au ya kawaida?
Ya kawaida. Ya kawaida kwa sababu hajanifunga.
Ingekuwa timu nzuri ingenifunga, lakini haijanifunga. Kwa hiyo mimi naiona ya kawaida. Yanga yangu mimi bado naiona ni nzuri. Kwa hiyo Simba bado naiona ya kawaida tu. Kwa sababu wao wanaomsifia sasa hivi ni Chama, Chama, Chama. Lakini kuna wachezaji wengine tofauti na Chama, kuna Selemani Mwalimu, kuna Oura, kuna nani, lakini bado haonekani. Wao wanayemsifia ni Chama, wanayemuona ni mchezaji bora ni Chama, lakini sisi bado tuna wachezaji wengi tu ambao ni wazuri. Kwa hiyo hivyo.
Kuna mchezaji ambaye unamuogopa ndani ya Simba?
Mimi sina mchezaji ambaye namuogopa. Sasa nimuogope kwa nini? Na wakati wote ni wachezaji. Mchezaji akipata nafasi anaitumia, na akipata nafasi akishindwa kuitumia anashindwa kuitumia, lakini mimi sioni kwamba kuna mchezaji ambaye namuogopa kutoka Simba. Kwa sababu pia hata sisi tuna wachezaji wazuri vile vile ambao wanaogopa pia na Simba.
Asante Joy.
Asante.